Okay, na sasa ni katika sehemu ya 90 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi kama wewe ni shabiki yangu kutokea nje ya TZ, yani nje ya mipaka ya Tanzania, ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Nimesema wiki hii ni wiki ya kukata kiu, kiu ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 90 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.
Mecbur kaldım. Yoksa benim o Uygar denen herifle işim olmaz biliyorsun.
Basi pale burudani ilipoishia ndipo inapoendelea hapo hapo.
Susmadı.
Mlango uligongwa kwa mara nyingine tena, na safari hii alikuwa ni Tukche ndiye ambaye alikuwa amekuja kugonga mlango baada ya kutumwa na Uygar. Aliambia Tukche, vipi Sevda yuko hapa?
Ama.
Evet.
Aliambia ndiyo, yuko ndani. Baada ya kuambia hivyo basi moja kwa moja aliingia ndani. Sevda,
Tuğçe?
Tukche, unafanya nini hapa?
Asıl senin ne?
Nikuulize wewe unafanya nini? Basi baada ya kumwona Ali walikaa kimya, lakini Ali aliwapisha waweze kuzungumza.
Evet.
Aliambia tukae chini na tuzungumze.
Kızım sen aklını mı kaçırdın?
Hivi una akili kweli Sevda?
Ya düşündüğün gibi.
Kwani nini Tukche, nimefanya nini?
Neymiş o zaman?
Hujui ulichofanya?
Ben de.
Au nielewe nini ambacho nazungumza?
Ali dün gece Uygar'ın evinde
Ali alikuja kwenye nyumba ya Uygar usiku na akanichukua.
ben rahatsız oluyormuş. İstemiyor
Alisema ana wasiwasi na mimi nikiwa pale, kwa hiyo nilimkubalia.
da.
Wow Sevda.
Tamam.
Kwa hiyo ndo maelezo yako.
Sen de geldin.
Mbona mazuri mwenyewe.
Ha?
Kwani lazima uje kwake? Sasa ningefanya nini Tukche?
Aç bir canavar çıktı.
Alikuwa na wivu sana mimi.
Beni çok kıskanıyor.
Yaani Ali ana wivu sana mimi, sijui hata kwa nini.
Nasıl ya?
Kwa nini?
Senin neyin oluyor?
Kwa nini awe na wivu na wewe? Yeye ni nani kwako? Yaani tuseme kwamba
Yani emin değilim.
sina uhakika, lakini nahisi inawezekana.
Olabilir. Ama
Pengine nahisi lakini kwamba
Ali beni seviyor.
Ali ananipenda.
Oo, sen uçmuşsun.
Ah, kwa hiyo nahisi.
Gece macerasının etkisinde kaldın herhalde.
Au umevutiwa na vile visafari vya usiku vya hapa na pale? Na kwa pia mimi sijasema hivyo.
Yalan söyleyeyim kalmadım. Hadi Sevda çıkmamız lazım. Bak defile.
Sevda, leo natakiwa tutoke, lakini bado tumekaa hapa.
Ali ile konuş.
Natakiwa tukatembee kwenye catwalk. Yaani kutembea kipakapaka.
Kaybettik.
Yaani nakupoteza kabisa rafiki yangu.
Sanki.
Maana kutoka nje mpaka umuombe ruhusa Ali.
Hadi kalk kuaföre gidelim.
Basi fanya haraka twende. Inatakiwa katengeneze nywele hizo.
Bir dakika biz.
Basi sawa, wewe tangulia, nitakuja hata baadaye.
Ben geleceğim ama.
Baadaye wapi? Tunazidi kuchelewa. Twende saa hizi, nyanyuka bwana.
Hadi.
Nyanyuka.
Anlaştık.
Basi sawa. Tunakuja mtaani ambako yuko Duygu pamoja na Pilot. Wanakuja kutafuta nyumba.
İyi günler. Emlak.
Habari za saizi, ndo muhusika hapa? Akasema ndio, mimi ndo agent mwenyewe.
Hoş bulduk.
Basi vizuri.
Ay siz evlisiniz değil mi?
Nataka vile mmeoana hivi eh?
Yakışmışsınız birbirinize.
Aisee, mnaendana sana.
Hay Allah.
Wala hata nisiwe mnafiki.
Amin.
Mwenyezi Mungu asije akawatenganisha. Pilot akasema amin.
Teyzeciğim.
Unaongelea nini anti? Mimi sikuelewi unachozungumzia.
Siz de diyorsunuz.
Si mmetoka kufunga ndoa nyie au ni uchumba?
Yok öyle bir şey.
Sikiliza, sisi hatuna habari na vitu hivyo.
Niye? Nereden bulacaksın?
Kaambia kweli, unawezaje kumwacha kijana mtanashati handsome kama huyu?
Ay dur.
Mashallah, kijana mzuri huyu.
Allah. Allah.
Kama msanii vile. Kaambia vizuri.
Teyzeciğim benim ev bak.
Akaambia hiyo mimi nihusu. Tulikuja hapa kutafuta nyumba kwa ajili ya kupanga. Kwa hiyo kama ipo tuambie, lengo tuuze madawa.
Ay.
Sahau habari nyingine.
Çarpma. Hayır.
Ipo, kuna eneo ipo hapa. Mnataka eneo hili? Mwingine kasema ndio, mwingine kasema hapana.
Bir karar verin.
Basi amueni mnataka nini?
Önce.
Amesema sio muhimu.
Duygu Hanım.
Acha kufikiria hivyo. Miss Duygu, hivi unajua hapa kuna store ngapi za madawa?
Nerede kaç tane
Tukija kuongeza na hiyo huoni kwamba itakuwa ni mbaya? Amesema zipo 8. Amesema nasema 8 kwa sababu umeangalia na zile mbili ambazo ziko pale karibu na hospitali, si ndio?
arasındakiler arka tarafına iki.
Lakini kuna zingine mbili zimefunguliwa nyuma ya soko. Umezihesabu hizo?
Evet.
Akamwambia kwa hiyo naomba tuonyeshe eneo.
Bakabileceğimiz. Tabii ki.
Tujue kama tunaridhika nalo basi tuweze kupanga, kama ni tofauti basi tuweze kuachana nalo.
İşte buralar hep
Basi sawa. Lakini pharmacy zitakuwa nyingi sana hapa. Anamka.
Kata kile kinaitwa kijicho pembe. Anatamani kucheka lakini Koksal, nini kinaendelea lakini?
Mevzu
Bitti yok Ali.
Binti nimemkuta kwa Ali lakini nimewakuta wanakunywa chai, kwa hiyo nimewaacha. Baba, unasemaje? Hivi unajisikia unachozungumza lakini?
Abla işte oğlum.
Ndio. Wamekaa kama vile mtu na kaka yake au dada yake hivi.
hiç
Unajua mimi simuelewi kabisa dada tabia zake siku hizi.
anlamıyorum.
Na mimi simuelewi baba yako pia.
Koparacağım
Ni baba yako alivyokuwa mkali hivi.
işleri işte.
Alafu useme kwamba amemkuta Sevda amwache kwa Ali kirahisi rahisi tu. Kuna jambo ananificha. Basi Heri alibidi moja kwa moja hadi ndani. Anaenda kumuuliza nini kinachoendelea, nini ambacho anamficha zaidi.
Ne saklıyorsun sen benden?
Unaficha nini kutoka kwangu Koksal? Anambia hakuna kitu ambacho ninaficha.
O adamla kahve
Akamwambia jinsi ulivyokuwa wewe unaweza kumwacha binti kweli abaki kwa Ali.
ediyorsun.
Ya benim bir şeyim olmaz falan gerek onu söyle.
Akamwambia kwa nini ishindikane? Nimemwacha tu. Unafikiria nini? Mimi hakuna kitu chochote ambacho naficha kwako. Akamwambia Koksal, nakwambia kama ukifanya kosa lingine tena, nakuapia wallahi wa billahi sitakuja kukusamea abadan.
Hata daha yaparsan
Alimaliza kaulio na kuondoka. Sevda alikuwa tayari ameshapendeza, sasa anaomba ruhusa kwa Ali.
Ben gidiyorum.
Mimi nataka kuondoka, kwa idhini yako, kama ukiniruhusu basi niache niende.
Kaç gün erteleseydin şu
Lakini mambo haya mwezi mkafanya siku zingine.
Ha bugün ve yarın.
Akaambia leo na kesho ni muhimu sana, vumilia tu kidogo. Baada ya hapo mambo yote yatakaa sawa.
işi sen?
Kuaföre.
Unaenda wapi saizi? Akasema naenda saluni kutengeneza nywele.
Tamam, ben bırak.
Basi sawa, nitakupeleka.
Zahmet oldu.
Akaambia wala usijisumbue, nitaenda tu mwenyewe. Akasema hapana, lazima nikupeleke. Basi vizuri, twende.
Ali.
Ali, naomba nikuulize kitu. Nakusikiliza.
Senin şimdi...
Hivi ile tamaa tamaa yako hivi hamu hamu ya kuwa na mimi imeshaondoka au bado? Ali akasema Mungu wangu, tamaa yangu
Özlemem. Geçti.
nahisi kama vile ishapita. Mwenyezi Mungu, binti bwana anipa mtihani huyo. Sevda anatabasamu muda wote akiwa na Ali. Anakuwa na furaha zaidi pindi anapokuwa na Ali kuliko mtu mwingine yeyote. Basi alitazama mjengo, akamwambia tuweze kupata break kidogo tuweze kupata kahawa.
Verip bir kahve.
Hayır nesini beğenmedin yani? Ben güzeldi.
Kahawa ya nini? Hii sehemu ni nzuri, inabidi uchukue.
Pencereleri girişi ben böyle de
Hapana Duygu, siwezi kuchukua, madirisha yako juu sana. Mlango wa kuingilia pia ni mwembamba. Nitawezaje kuingia hivi? Mimi sijapapenda hapa.
Zaten kaç tane...
Akamwambia kwa hiyo utakagua nyumba ngapi?
Var mı Ebru abla bak.
Eti anti, kuna nyumba nyingine yote ambayo tunaweza tukapanga hapa?
Eczane
Akasema ipo karibu na pharmacy hapo.
hangi eczane?
Pharmacy ipi hiyo?
yanında galiba emin değilim ama ben de onları arayayım
Hapo karibu na parking. Unaona hapa kuna sehemu inapangishwa lakini sina uhakika sana kama imechukuliwa mala. Pharmacy. Hapo sikwangu hapo. Basi hapo itakuwa ni pazuri. Nipange hapo hapo. Anafurahi kuwa karibu na Duygu. Unaona kama vile imeshapangishwa hivi lakini sina uhakika sana.
galiba ama
Ngoja tuwapigie simu. Hapana, no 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 no.
Böyle bir bak zaten
Hakuna haja kuwapigia. Tutaenda, tutaangalia na tutaweka kila kitu sawa.
hallederiz der.
Unamaanisha nini kusema kila kitu tutaweka sawa? Twende tukacheki kwanza eneo kama litafaa au la.
İlla komşu.
Amesema naona unaenda kuwa jirani yangu saizi.
ne var canım komşu?
Kwani vibaya?
İlaca falan.
Pengine itakuwa ni vizuri, pengine utakuja kuazima dawa unapoishiwa na mimi nakuja kwako, tofauti na kuazima dawa kwa mtu mgeni.
Ha sen yabancı değil.
Hata wewe kwangu ni mgeni pia.
Aa, çok teessüf ederim şimdi Duygu Hanım.
Ah, Duygu. Unanivunja moyo bwana. Siku zote ambazo tumejuana hizo tuko pamoja, alafu bado unasema mimi mgeni kwako.
Tabii, tabii var.
Ah, basi sawa. Na hivi karibuni nitakuwa jirani yangu na hisi mambo yatakaa vizuri zaidi.
Daha çok olur. Senin
Basi tunarudi kwenye gari akiwa Ali pamoja na Sevda.
Bilmem ben.
Anaambia, hivi unajua nyota yako? Akasema mimi sijui ya mambo. Nitajie tarehe ambayo umezaliwa.
6 Kasım.
Nimezaliwa tarehe 6 mwezi wa 11.
Oho!
Oho, Mungu wangu.
Tahmin etmiştim.
Yaani ngoja kwanza nikutabilie kitu.
Akrep Burcu.
Nyota yako itakuwa ni ya nge, Scorpion. Yaani ni nyota mbaya sana.
Allah Allah.
Ah, Mwenyezi Mungu. Vipi tena? Kwa nini unasema mbaya?
Burcu çok kıskanç.
Amesema Scorpion anakuwa ni mtu ambaye mwenye wivu sana.
Doğum tarihi alayım.
6 Kasım.
Alimwambia nimezaliwa tarehe 6 mwezi wa 11.
Oo!
Mwambia Mungu wangu.
Etmiştim.
Ngoja nikutabilie kitu. Kama tarehe 6 mwezi wa 11 nyota yako itakuwa ni nyota ya Scorpion, nge. Ni nyota mbaya sana kwa kweli.
Neyi varmış ki Akrep Burcu'nun?
Matatizo gani na hiyo nyota labda?
Akrep Burcu çok kıskanç.
Amesema Scorpion ni mtu ambaye mwenye wivu sana. Yaani utakuwa na wivu kweli kweli.
Başka?
Hivyo tu.
Akrep Burcu aşık gibi bir şey olur.
Akaambia pia Scorpion akiangukia kwenye mapenzi anakuwa ni kama chizi hivi.
Yeye anakuwa ni Majnun.
Gibidir.
Lakini pia Scorpion ni kama vile upepo wa tsunami, akipenda basi chochote kinachopita karibu yake anakipush pembeni.
Götürürler yani. Yoktur akrep
Lakini Scorpion pia mapenzi yake huwa hayajali usiku wala mchana, yaani muda wote akiamua kupenda anapenda tu.
burcuna düşmeyi versin.
Basi wakati anaelekea mbele kidogo, aliweza kumwona Yudavad akiwa analishalisha njiwa. Aliweza kusimamisha gari, lengo afanye mawasiliano kidogo na Yudavad. Yudavad! Basi Yudavad ilibidi aelekee kule ambako yuko mwalimu Ali. Ali Huja.
Buyur hocam.
Niambie mwalimu, nakusikiliza. Naomba unipatie simu yako.
Hocam.
Hii hapa mwalimu.
Al.
Asante.
Ben dükkana giderim.
Mimi nitakuwa store, kama ukitaka kunipata basi utanipigia simu ya store. Basi sawa, nitakutafuta baadaye. Alimuona Sevda akampungia mkono ishara kwamba anamsalimia.
Gerekirse benim Hüdaverdi'nin telefonu.
Kama ukitaka kunipigia basi utanipigia simu katika simu ya Yudavad. Akamwambia vizuri.
Mesaj atabiliyor
Kwa naweza nikatuma message pia eh? Yanayomaanisha zile message za malavi davi, I love you, I miss you, I need you, I want you. Pia anaweza kazituma na hizo pia. Yudavad anapunga mkono kwa mbali. Basi moja kwa moja hadi saloon. Binti anajaribu kuweka sawa nywele zake, anajaribu kudhihirisha urembo wake. Ali yuko kwa mbali anamshuhudia, anamlinda Sevda asije akapata tatizo lingine lolote lile. Na wanamfanyia hivi makusudi ili akose muda wa kuchunguza ile maiti, awe busy na Sevda muda wote. Na hili ni lengo lao.
Gönderenin
Alimwambia Musa, vipi, bado hujapata address ya yule mtu ambaye alikuwa amenitumia ile video? Musa alimwambia bado hajapata,
Bulmak üzereyim.
ila alimwambia muda si mrefu sana nitapata hiyo address.
Kendimizin makyajları
Basi tunakuja kwenye ukumbi ambao Sinani alikuwa ameusimamia.
Teşekkür ederim.
Maandalizi yalikuwa yanaendelea kama kawaida, ila anaangalia mbele hivi, haamini macho yake, anamuona Zeynep yule pale.
Zeynep?
Zeynep
Sinan?
Sinan.
Allah'ım.
Akasema, Mwenyezi Mungu umejibu maombi yangu jamani. Zeynep, unafanya nini hapa lakini?
Ne işin var senin burada?
Keman çalacağım da
Nimekuja kupiga kinubi. Wewe unafanya nini hapa?
mücevher galiba.
Iwe unavutiwa pia na mashindano ya Almas.
Organizasyon.
Akasema mimi nafanya kazi kwenye kampuni hii.
Hadi canım.
Evet.
Ndiyo, nafanya kazi hapa.
Böyle müzikli
Walisema kwamba kutahusiana na muziki, lakini sikujua kwamba wewe ndiye ambaye unakuja.
ama
Unajua nimevutiwa sana na hili.
ya çok güzel değil mi?
Nimefurahi kukuona.
Ne?
Nini?
Hava dermiş.
Hali ya hewa. Sikuelewi.
Yani atmosfer.
Atmosphere hapa naona kama vile iko vizuri sana. Si umeipenda?
Geldim de burada ne iş yapıyorsun?
Nimeipenda, iko vizuri. Lakini hujaniambia unafanya nini hapa?
Anlatayım ben sana. Ablam bu
Akamwambia dadangu ndo ambaye atakuwa katika face brand hiyo, lakini pia mimi nahusika kwa sababu ninafanya kazi kwenye hii kampuni.
organizasyon. Öyle.
Basi Sevda baada ya kutengeza tengeza nywele anatoka, anaita taxi bila kujua kwamba Ali bado yupo. Anamsubiria. Moja kwa moja aliingia kwenye taxi, lakini wakati taxi naondoka, Ali naye alianza kuifuatilia mdogo mdogo. Basi mtoto amependeza, mtoto ametupia nguo, anang'ara na melemeta. Ali anashuhudia urembo wa Sevda kwa mbali hivi, bila Sevda kujua kwamba Ali yupo katika iko chumba. Anajificha ili Sevda asije akamuona. Wanasema sio nguo ya gharama inampendeza mtu, ila mwili wa mtu unaweza ukabeba nguo yoyote ile. Kwa mfano Sevda anavaa nguo yoyote na inampendeza. Yaani tunasema mwili wake ni kama enka ambazo za dukani. Yaani unatundika nguo yoyote ile, haijalishi ukubwa gani, ya rangi gani, itapendeza tu na inavutia. Mtoto akatupia black lakini bado anang'ara. Angekuwa ametupia mwingine hapa angeonekana kama mwanga vile anaenda kuwanga hivi.
Lakini alipoangalia alimuona kama Ali hivi, lakini hana uhakika. Akajaribu kupepesa jicho kushoto kulia, lakini hamuoni. Mara Tukche anaingia. Aisee, bado kidogo nife. Hii foleni ni kubwa sana. Hebu ngoja nikuone.
Çok güzel olmuş bu.
Aisee, unaonekana mzuri sana. Umependeza kweli.
Hı.
Ambia sawa. Vipi?
Nereye bakıyorsun sen?
Unamwangalia mtu au?
Ya sanki Ali'yi gördüm.
Kama nimemwona Ali hivi.
Ay saçma.
Sevda, basi tupunguza basi. Kila wakati Ali, kila sehemu Ali tu.
Gördüm ama emin Neyse çok bak.
Kweli nimemwona Ali. Basi sawa. Ni muda wa kuondoka sasa, jiandae tutoke.
Hah. Bu beyaz demedin mi?
Kwa hivi umeijaribu hii nyeupe? Jaribu kwanza nione.
Bilmiyorum. Hadi hadi. Bak.
Basi sawa. Tunakuja kwa Pilot pamoja na Duygu. Wamefika kwenye ile pharmacy ambayo kwenye duka ambalo wanataka watengeze pharmacy ambayo inatazamana na Duygu.
Hanım.
Akaambia Madam Miss Duygu, unapaonaje hapo? Nasema hapa naona patakuwa karibu na kwangu eh.
Ha. En güzel.
Unaona kwamba hakutakuwa na tatizo. Amesema hakutakuwa na tatizo lolote. Hii sehemu ni nzuri sana.
Tamamdır o zaman.
Nitapachukua hapa.
Diyoruz.
Nereye?
Jamaa akasikia.
Kardeş.
Unasema nini wewe kaka?
Ben kapora verdim buraya.
Hii sehemu ishachukuliwa. Unataka upange nini tena? Duygu akasema yes. Mwamba anakasirika, alishajua kwamba tayari ameshapata sehemu kwa ajili ya kufanyia biashara.
Geri alırsın.
Akasema irudishe hii sehemu, sio muhimu.
Ben buraya.
Mimi nimeipenda hii sehemu.
Beğenmekten vazgeçersin.
Basi nakwambia hautaipenda.
Ne diyorsun sen dengesiz?
Hivyo una akili sawa sawa? Na angejua mtu anayezungumza naye. Mwamba anaikunja ngumi.
Şey, ben zor durumda kaldım.
Mr. Pilot, unajua mnaniweka katika wakati mgumu.
Demişim.
Mimi nilikwambia sehemu hii inaweza kama imepangishwa mala, sikuwa na uhakika sana.
Şans diyelim.
Basi kama imepangishwa sio bahati yetu.
Değil mi?
Tutaachana nayo, si ndio? Ndio, madam yuko sawa. Jamaa sijui anaongea nini we. Basi sawa, tutaondoka.
Şimdi gidelim.
Hamna shida.
Sonra bakalım.
Tutaacha eneo. Tutaona.
Neye bakarız?
Utaona nini? Wanataka kumfanya nini?
Hı?
Nimesema tutaona na maanisha kwamba tunaweza tukaenda sehemu nyingine tukaona eneo.
Başka yerlere.
Bakalım.
Basi sawa, twende. Wakawa wanaondoka. Mara mzee Irhani alikuwa anakuja.
Kaldınız kızım biraz uzun.
Akamwambia Duygu, vipi baba, kuna tatizo?
Oldu bir şey mi oldu?
Kuna chochote ambacho kimetokea?
Boş kaldı da.
Alimwambia duka liko halina mtu. Habari yako mzee?
Biraz.
Salama tu Pilot, vipi hali?
Gidelim mi eczaneye?
Basi twende ukakae kwenye pharmacy.
Hoşça kalın. İyi günler.
Uwe na siku njema Mr. Pilot.
İyi günler efendim.
Basi sawa.
Gel. Gel bir şey yok.
Sasa Duygu anaondoka, anaachwa Pilot. Sijui atamfanya nini mshikaji, hebu tushuhudie kwanza. Basi Ali alizidi kulifuata lile gari mdogo mdogo mpaka akaona imepaki kwenye ukumbi fulani hivi, akiwa anashuka Tukche pamoja na Sevda. Aliona kumbe mlango wa kuingilia ndo ule. Basi mara kuna message iliweza kuingia kwenye simu yake. Message inasemaje? Ngoja tushuhudie ujumbe.
Konuyu buldum.
Anasema nimeshaipata ile location ya yule mtu ambaye amekutumia ile video. Basi kuangalia alitabasamu kwamba eneo ile analifahamu. Moja kwa moja sasa anaenda kumkamata jamaa. Je, atafanikiwa? Tuangalie mchezo. Lakini wakati anaondoka kuna mshikaji alimchora alafu naye akawa anaingia ndani pia. Nani? Alikuwa ni yule jamaa ambaye alipewa kazi ya kumuua Sevda. Ahakikishe kwamba leo Sevda anakuwa ni maiti, kwa sababu Ali hataki kusikiliza kile ambacho anachoambiwa. Ameambiwa aache ya mambo lakini hasikii. Basi hadi ndani ya ukumbi Sevda na Tukche anaingia. Mashallah, ukumbi ulikuwa ni mzuri sana, mkubwa, umepambwa vizuri. Watu wa kila aina wamehudhuria leo hapa, watu mashuhuri. Basi Sevda aliendelea kupambwa.
Canlı yapacaklarmış. Galiba.
Leo kutakuwa na watu wa matangazo.
Nasıl yani?
Inawezekana tukapata mikataba mingine hapa. Ni hivyo.
Orasını da az önce bir
Matangazo gani? Sijaelewa, lakini nimesikia kuna mtu alikuwa anazungumza.
yok.
Unajua Sevda, leo hapa kuna watu mbalimbali wanakuja, watu mashuhuri, watu wenye pesa zao.
Ay Sevda bu.
Inawezekana pengine tukapata deal lingine hapa. Inaonekana vizuri sana, napenda kama vitu vingekuwa vya kwangu vile.
Nasıl oldu?
Ambia Tukche naye, hebu zunguka kidogo. Basi nani alienda kutafuta kahawa na alikuwa anamtafuta Zeynep.
Seni arıyordum ben de.
Nilikuwa nakutafuta wewe.
Kahve aldım sana.
Nimekuletea kahawa.
Bırak şimdi kahve.
Hapana Sinani, sihitaji kahawa. Hapa nimevurugwa kweli kweli.
Ulaşamıyoruz.
Mmoja kati ya mwimbaji wetu hawezi kufika.
Ya finalde bir...
Yaani sijui hali itakuwaje.
Ya böyle gösteri gibi bir şey yapacak.
Yaani kwenye show itakiwa yeye aimbe.
Ya.
Nilikwambia hilo, si ndio eh?
Uygar Bey duyarsa...
Sasa nina hofu Mr. Uygar asijakakasirika.
Kız da oturmuş ağlıyor.
Na mwenzangu yuko nje huko analia kweli kweli, sijui tunafanya nini. Sinani akapiga mahesabu.
Ablam söyler.
Akasema basi dadangu ataimba.
Ciddi misin?
Uko serious?
Benimle.
Nikamwambia ndio, twende nifate. Basi alimchukua akampeleka kwa dada yake. Dada.
Sinan.
Hey, Sinani.
Abla.
Dada huyu anaitwa Zeynep.
Zeynep ablam.
Zeynep huyu ni dadangu. Habari, habari Zeynep.
Şey abla.
Sister, Zeynep ana tatizo. Na mimi nimemwahidi kwamba wewe unaweza ukalitatua hilo tatizo.
Bu çözer.
Umeanza wewe.
Demiş.
Tatizo gani ambalo mimi naweza nikalitatua? Basi ilibidi amwelekeze kuona kama anaweza akamsaidia.
Tuttum.
Güzel bir...
Tunakuja kwa jamaa anasema nyumba nimeshaipata, kwa hiyo mambo yanaenda sawa saizi. Lakini mara aliweza kuvutwa pembeni. Nani amemvuta? Alikuwa ni pilot.
Ne yapıyorsun sen?
Unafanya nini wewe?
Bu senin.
Ambia lile ni eneo lako, si ndio? Kaambia ndio. Unasemaje? Unataka nini?
Bin.
Umepanga kwa shilingi ngapi? Akamwambia $1,000. Ambia $1,000 eh.
Oğlum.
Sikiliza.
El alemin parasını
Hizo pesa tunazotumia ni pesa za watu na wala si pesa zako.
lirası
Najua na unachukua eneo hili sio kwa ajili yako, unamchukulia mtu mwingine. Sikiliza mpangaji,
sana
mimi nitakulipa zaidi ya hiyo kama ukikubali kuniachia lile eneo. Unasemaje?
dükkanı bana bırakıyorsun.
Tamam.
Ambia sawa, kama unaweza kunilipa nilipe.
Ulan.
Ananiambia hakuna shida, ngoja nikupe.
Eren
Naona unapenda sana pesa, wacha nikupatie hizo pesa. Chukua hizi.
He?
We ni mtu aina gani lakini?
Bir hayalimiz var.
Chukua hizo pesa na ukatimize baadhi ya ndoto zako, lakini eneo niachie. Tunarudi ukumbini. Show ilikuwa inafunguliwa kwa wadada warembo, wanakatisha mbele kwa mwendo wa catwalk, yani mwendo wa kipakapaka, mwendo wa kinyaunyau, mmoja kushoto mwingine kulia, na huku Sinani akiwa anamwangalia Zeynep akiwa anapiga kinubi barabara. Lakini Mr. na muda huo alikuwa anaingia Sevda. Ugali pia alikuwa katika eneo hilo akiwa anasema bravo bravo. Hakika binti alikuwa amependeza kweli kweli kwa nguo ambazo anatupia na mwendo ambao alikuwa anaenda na jinsi alivyopodolewa, alikuwa amepodoka kweli kweli. Picha kama zote zinapigwa, anazunguka na anatani kushoto kulia, ilimradi kuwadhihirishia watu ni jinsi gani alivyokuwa mrembo zaidi. Anasindikizwa na warembo wengine watatu wakiwa wamepiga zile dress ambazo ziko ni black ni color. Gari anazidi kupagawa na urembo wa Sevda. Bravo bravo. Basi mara anapita huyu anapita yule. Muda huo alikuwa anaingia yule jambazi ambaye alitumwa. Lengo ilikuwa ni kumwangamiza Sevda usiku wa leo. Yani fanya ufanyavyo, chochote utakachofanya, hakikisha mtu huyu anauliwa. Sevda akatupia ile nguo nyeusi, ni black. Bravo! Akajikuta anapiga hadi mbinja, anamzuia, bwana wewe, hapa sio Swahilini, hiki sio kigodoro, hii sio singeli bwana. Pia mtoto mashallah amependeza hakika. Basi Ali naye alikuwa mdogo mdogo, anakaribia katika ile nyumba ambayo aliambiwa yule mtu ambaye alimtumia video anaishi hapa, akiamini kwamba akimpata huyu basi anajua wapi alipo kaka yake Suleimani. Basi kwa mwendo wa kuvizia vizia alianza kuizunguka nyumba mdogo mdogo ili asiweze kushtukiwa. Alipiga teke mlango na kuingia ndani moja kwa moja ili aweze kumuona. Cha ajabu, anashangaa kuona laptop imewekwa pale. Ile show ambayo inaendelea kule inarushwa hapa live kwenye laptop.
Shangaa kuona hivi. Labda kuna mtu anaangalia, hakuna mtu. Kwa hiyo manake huu ulikuwa ni mtego. Wakati anaendelea kuingia kuangalia, message iliingia. Nilikwambia uachane na hii biashara ya kutafuta ile maiti. Lakini kwa sababu usikii, basi ngoja tukuandalie maiti nyingine ya mtu unayempenda, ya msichana unayempenda, ya mpenzi wako. Yaani kwa maana hiyo ni kwamba yule jamaa yuko kule na ndiye ambaye aliacha huu ujumbe. Alijua kwamba Ali atakuja hapa. Basi Ali haraka haraka kwa mwendo wa haraka sana, spidi 120 anawahi. Sidhani kama atawahi, maana umbali ni mrefu na jamaa tayari yuko ndani ameshajipanga kwa ajili ya mauaji. Okay, ilifika muda wa show nyingine, ilikuwa ni muda wa kuimba sasa. Tushuhudie kipaji kingine cha Sevda.
Hatam belki kalbi oyuncak senin
Anasema labda kosa langu sikujua kwamba moyo ni kama vile mdoli, lakini pia unaweza ukaenda ni kama vile bembea, yani ukaswing ukaenda kushoto na kulia.
gibi sallan.
Lakini pia nilikuwa mjinga kwa kushindwa hata kuota hii ndoto.
İmkansız sevgi.
Hebu tuenjoy sauti ya Sevda kwanza kidogo.
Bugün bana aşk nedir diye sorsan, tek anlamı geceler boyu ağlamam. Üstüm başım sevda içinde yakalandım, hitap içinde, ellerimde kadife kelepçe. Veda değil mi bu yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda. Veda.
Anasema hata kama leo angeulizwa penzi ni nini asingeweza kujibu hilo. Lakini hii sio kwamba ni kama vile kusema bye bye, yani kama vile anaelekea katika shimo la kuzimu.
Zaman gelince
Anasema muda utakuja na wala hautaweza kupotea, na pengine tutasema bye bye kwa mara ya mwisho. Basi anatoa burudani tamu bila kujua kwamba maisha yake yako hatarini. Kuna mtu ambaye anasubiri apate pointi tu aweze kumwangamiza. Na Ali naye aliweza kufika katika lile jengo ambalo show hiyo ilikuwa inaendelea. Alichukua bastola yake moja kwa moja anaingia ndani, maana anajua shughuli inaenda kufanyika humu ndani si shughuli ya kitoto kabisa.
Hatam belki kalbi oyun
Labda kosa langu kutokujua kwamba moyo ni kama mdori vile,
aşktan salınca
kwamba unaweza ukaraidi ukaenda huku ukaenda kule kama vile bembea.
cahil
Lakini pia nilikuwa ni mjinga, nimeshindwa hata kuota hii ndoto.
imkan sevginin sevgili
Ali naye alikuwa anakuja, niliamini pengine isingewezekana.
aşk nedir diye
Kama utaniuliza leo penzi ni nini?
tek anlamı geceler
Ali anazidi kukimbia, anajaribu kwenda kumwahi mtu huyu asije akashambuliwa, lakini sidhani kama atawahi. Hebu tushuhudie kwanza, huku Sevda akiwa anaendelea kutoa burudani ya mziki.
ellerimde kadife
Ese, mikono yangu ni kama vile imefungwa pingu, yani pingu imefungwa katika mikono laini. Na yote hii ni upendo. Sio kwamba ninasema bye bye, sio kwamba penzi letu linaishia hapa. Lakini nilipoangalia vizuri naweza kumuona Ali anakuja.
yaşlar.
Alipata mashaka kidogo, na muuaji alimuona Ali yuko hapa. Uygar pia alimuona Ali. Wote wanamshangaa, amefuata nini huyo? Alimchomoa watu wa.
Ne iş var bunun burada yine ya?
Huyu anafanya nini tena hapa? Lakini ilibidi mziki uweze kuzimwa kwanza.
Ne yapıyorsun? Ne işin var?
Lakini Ali, unafanya nini? Mbona unazidi sasa?
Gidiyoruz buradan.
Sevda, inabidi tuondoke.
Ali,
Ali, sikiliza kwanza, unazidi.
Allah'ım rezil oldum, rezil oldum.
Unanitia aibu lakini. Huoni watu wengi hivi?
Çıkıyoruz dedim.
Sevda, anatakiwa tuondoke haraka iwezekanavyo. Hii sehemu si salama tena. Basi wakati anaondoka, jamaa aliona huu ndo wakati wa kumwangamiza Sevda. Alichomoa pipe. Dada! Kampa. Kimya kilitawala kidogo, hatujui ni nani ambaye amepigwa risasi hiyo, kati ya Sevda ama Ali. Macho yanamtoka Uygar.
Macho yanamtoka Tukje, Zeynep pia hivyo hivyo. Nani anashangaa? Hatujui nani ambaye amempata risasi kati ya Sevda ama Ali. Se, na mimi nasema sina la ziada ambalo limebakia. Nasema until next week. Tukutane katika sehemu ya 91 mpaka 100. Lakini tutaangalia upepo unaendaje, ikiwezekana tunaweza tukatoa double, yani double double. Lakini tuombe Mungu iwe hivyo. Sina la ziada. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa. Until next time, ciao.